Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Winga wa klabu ya Difa El Jadid ya Morocco Simon Happygod Msuva amewaambia kiungo mpya wa NP ya Misri Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya kuwa anatakiwa kupambana kweli kweli kutokukubali tena kurudi kucheza soka la Tanzania. Karibu kupitia Dream Online TV, mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana nikujuze taarifa hii. Kama unakumbuka, hivi karibuni Kichuya alikamilisha dili lake la kujiunga na klabu ya Pako ya Misri ambayo yenyewe imemtoa kwa mkopo ndani ya klabu ya NP ambayo ipo ligi kuu. Msuva ambaye ana mwaka na nusu ndani ya klabu ya Difa ameiambia Dream Online TV kuwa anafurahia kuona namba ya wachezaji wanaotoka nchi ya Tanzania inaongezeka, huku akiwataka wachezaji hao kuhakikisha wanapambana vya kutosha kwa ajili tu ya kutokurudi nyumbani kucheza tena ligi ya nyumbani. Kwa upande wa wachezaji ambao hivi sasa wanazidi kutoka nje, ni kitu kizuri na cha kumshukuru Mungu, kwani tunapanua wigo wa timu yetu ya taifa. Ukiangalia timu ya taifa kwa miaka ya nyuma ilikuwa inashindwa kufanya vizuri kwa sababu ya wachezaji wengi walikuwa ndani, na kitu kizuri tunapoongezeka wachezaji tunaocheza nje. Napongeza wanaoendelea kutoka huko nyumbani, kikubwa ni washauri ndio wameanza safari, hivyo wasikate tamaa. Japo nina mwaka na nusu huko Morocco, lakini nina uzoefu japo sio mkubwa wa kuweza kumshauri mtu tofauti ya soka la ndani na nje ya Tanzania. Huyu ni Simon Msuva ambaye pia amepata nafasi ya kuweza kucheza mwaka na nusu sasa katika kunako timu ya huko Morocco ambako anachezea Difa El Jadid ambayo ni timu ambayo amedumu nao mwaka mmoja na nusu sasa, akiwa anaweza kuitumikia na kuweza kuwa na nafasi kubwa ya kuonesha uwezo wake mkubwa akiwemo ufungaji, lakini pia assist ambazo tayari ameshaanza kuzipata. Kumbuka anacheza kama winga kama alivyotokea nchini Tanzania akiwa anacheza, lakini moja kati ya wachezaji pia ambao wanakuwa ni inspiration kubwa kwa wachezaji ambao wanacheza ndani ya Tanzania kwa sasa kuweza kutamani kufika, akiwashauri wachezaji ambao tayari wamepata nafasi hiyo ikiwemo Shiza Ramadhani Kichuya ambaye kwa sasa ndo mauzo ya mwisho ambayo ni mapya anaweza katajwa kuhusiana na Shiza Ramadhani Kichuya ambaye kwa Simba ameuzwa kwa milioni 196 za Kitanzania, huku akitolewa pia kwa mkopo kuelekea katika ligi kuu ya Misri ambako timu hiyo ambayo imeweza kununuliwa nayo imeweza kumtoa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anajizatiti vizuri ili pale ambako itapanda daraja iweze kumrudisha na kuweza kuhakikisha kwamba tayari ameshaifahamu ligi ya Misri vizuri na kuweza kucheza vyema katika ligi hiyo. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana kupitia Dream Online TV. Subscribe, kubonyeza maandishi mekundu yaliyo kwa subscribe. Baada ya hapo pia utakuwa unapokea taarifa zote ambazo zimechukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania kupitia sehemu moja tu. Nazungumzia Dream Online TV. Hii ni ya kwako. We live, we love.